Je, kuna haja ya kubinafsisha mashirika ya umma?
Je, kuna haja ya kubinafsisha mashirika ya umma? Na maana kubinafsisha tutaizidi kuipata kutoka kwa wananchi wenyewe, lakini hii mada imeletwa baada ya watu wengi kuona kwamba ufanisi wa mashirika ambayo yamemilikiwa na serikali hauridhishi. Na nafurahi kwamba tunaiongelea leo na gazeti la leo tulilolisoma, umeona pale kuhusu TANESCO kwamba kuna uwezekano wanataka kubinafsishwa au kufumuliwa na ili kuwa na waruhusu pia upinzani kwa mashirika mengine binafsi katika hiyo sekta.
Ya.
Kwa hiyo mimi nikaona, mimi ninavyoona ni kitu kizuri, lakini kuna wanaosema bwana ubinafsisha sio vizuri. Kwa hiyo tunachoangalia ndio hilo. Je, wewe Mtanzania, shirika ambalo unamiliki kupitia serikali kusimamia, ibinafsishwe isibinafsishwe? Kwa nini unasema hivyo? Lakini kwanza tufahamu binafsishaji nini?
Nini maana ya kubinafsisha?
Ubinafsishaji ni kile kitendo cha serikali kujiondoa katika kusimamia na kukabidhi katika sekta binafsi. Haiangalii ni mtu wa taifa gani, bali mtu mwenye uwezo wa kuendesha zile shughuli.
Kwa mfano ukiangalia sana kwenye sekta ya hifadhi ya misitu, jinsi ninavyoona mingi sana imebinafsishwa.
Kwa hiyo wanasimamia hizo makampuni huko yanasimamiwa na watu binafsi.
Yanasimamiwa na watu wengine wa nje.
Alright. Kipindi ni Minibuzz, tunashusha watu kirudi. Je, ubinafsishaji wa mashirika ya umma ni mzuri, ni mbaya? Wewe unasemaje? Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tunaendelea na route yetu. Kama unaofahamu, ni studio pekee ambayo inapita barabarani na kuchukua watu ambao hawakupangwa na kuwapa fursa ya kuongea kama Watanzania. Mada hewani, kama ndio umeingia mama baba, tunaongelea masuala ya ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Na leo gazeti la leo, sio liko wapi bibi, waonyeshe ile ya TANESCO. Ni mada ambayo ilitokea sana miaka ya nyuma, sio ya 70, 80, ikapotea, lakini kuna watu wanaona kwamba sasa hivi labda kuna uwezekano tuanze kubinafsisha.
Kabla hujaendelea, gazeti la leo la Habari Leo linasema TANESCO kufumuliwa kupata washindani kutoka sekta binafsi.
So,
Hapo balaa.
yeah.
Malengo 2015 wazalisha megawati 3000. Muhongo asema bila hivyo hakuna mafanikio.
Wazalishe.
Ubinafsishaji mimi sijauona tija yake kweli, mimi sijaona mfano, kwa sababu mashirika ambayo yalikuwa yanaonyesha ufanisi mzuri na ndio ambayo yalikuwa yakiendeshwa na mpaka wakati wa ubinafsishaji, na ndio hayo hayo wawekezaji waliochukua na ndio yanayoendelea.
Kweli? Mfano, nipe mfano.
Mashirika ambayo kidogo yalikuwa yanasuasua, yalikuwa yanahitaji wataalamu, tukichukulia kama viwanda vyetu vya nguo, viwanda vya usindikaji wa pamba, vyote walivyochukua wawekezaji wamegeuza kwa vingine ni magodauni, vingine wamegeuza shughuli nyingine tofauti. Na ukitizama kwa undani ubinafsishaji wetu ni kama ni tulikurupuka, kwa sababu hakuna serikali yani haikujiandaa kwamba sasa tunaingia kwenye ubinafsishaji, ni nani na nani na nani ambao watakaoweza kusimamia na kufuatilia.
Sio lazima tumpe mtu umiliki katika shirika. Wakati mwingine tunaweza tukubinafsisha, kwa maana tunaweka uongozi thabiti wa kuendesha shirika.
Management.
Lakini kwa shirika kama TANESCO, kweli niseme ukweli, mimi naona imefika mahala sasa tufikirie namna mtizamo mwingine wa kuweza kuliendesha. Na mimi kwa shirika kama TANESCO ningependekeza kwa kweli tubinafsishe tofauti na mashirika mengine. Mimi ningependekeza kwamba tunapolibinafsisha ile tumpe nguvu yule tutakayemweka pale kama mtendaji mkuu, awe vile vile ndo kiongozi, ndo mwenyekiti wa bodi, kwa maana kwamba hawezi kuwa mkuu kutoa maamuzi makubwa kama walivyofanya kule wenzetu Marekani. Kuna shirika moja la General Electric walimpa mamlaka mkubwa yule aliyeendesha, kiasi kwamba akaweza kufanya maajabu kwa kipindi ambacho katika hali ambayo hawakutegemea.
Ambaye ni Marekani mwenzao vile vile.
Ni Marekani mwenzao alikuwa amezaliwa pale pale.
It doesn't matter business
Na vile vile kwa shirika kama TANESCO, sisemi kwamba mimi siingii kwa ndani zaidi, lakini mimi naona tunapoteza muda kwa kuwa tukubali kwamba lile shirika ni kubwa mno na shughuli ni nyingi mno mle mle ndani,
kumilikiwa ki
Sio kwa vishirika vidogo vidogo.
bila kuligawana katika mgawanyo wa makundi matatu: kundi linalozalisha umeme, kundi linalosafirisha na kundi linalosambaza.
gawa installation.
Hatuwezi kuwa na ufanisi, na hilo chini liwe chini ya mtu mmoja ambaye amepewa mamlaka, sio kupewa maagizo kutoka kwenye baraza la mawaziri, vitu vinakuja vinakuja katikati. Yeye tumwambie bwana, tunakupa hili shirika, tunataka utuambie unataka kulifanyaje ili tupate umeme.
Mimi naona ni sawa, kwa sababu katika wanavyobinafsisha kuna impact zinaweza zikatokea, either ni negative or positive.
Yeah. Sawa.
Hasa mimi ninavyohisi ubinafsishaji Wale wanaochukua, kama serikali imeshindwa kuiendesha ile shirika linalofuata kulichukua ile kampuni, labda wanajua wana uwezo wa kuliendeleza.
Naam. Kuna kipengele ambacho tunaita Zama Ndani, ambacho tunapenda kuingia ndani ya mada tunayojadili kwa kuongea na mhusika au mtaalamu wa hiyo swala tunayojadili. Kwa hiyo kama tunaongea kuhusu masuala ya kansa, tutakuwa na mtu daktari wa kansa anatupa mtazamo wake kwa kifupi, alafu tunarudi kuongea na Watanzania. Hebu tuzame ndani hili swala la ubinafsishaji, tumsikie mtaalamu alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Ubinafsishaji ni sera ambayo imechukuliwa kwamba mashirika ya umma ambayo yalikuwa yanamilikiwa na serikali yanauzwa ili yaweze kumilikiwa na sekta binafsi. Na sababu ya sera hizo ambazo zimeanza hasa katika miaka ya 80 ni kwamba mashirika ya umma yalikuwa hayana ufanisi uliokuwa mzuri. Pana tatizo kubwa kwamba ubinafsishaji umefanyika au kufanyika katika hali ya ufanisi unaohitajika, na halafu pia hatukufanya utaratibu wa kufanya uchunguzi, kufanya evaluation ya kwamba umebinafsisha mashirika haya, umeweka mkataba na mashirika haya. Je, mashirika haya yaliyobinafsishwa, wale walioyanunua wametimiza ule mkataba ambao mliandikiana nao? Sasa matokeo yake ni kwamba utakuta kwamba mashirika mengi yamebinafsishwa, lakini badala ya kuendeleza uzalishaji, mengi yakafungwa, mengi yakawa yanafanya shughuli zingine, mengine yalikuwa viwanda, badala ya kuwa viwanda yakawa mabohari. Kwa hiyo matokeo yake utakuta kuwa ajira kwenye viwanda, kwa mfano, hivi sasa Tanzania yote ina nguvu kazi ya watu zaidi ya milioni 22, lakini walioajiriwa katika viwanda, sekta rasmi ya viwanda, ni watu 92,000 tu. Ajira viwandani imetoweka kwa sababu mashirika mengi ya viwanda hayakutimiza masharti ya ubinafsishaji. Turuhusu mabenki yaingie ndani ya nchi, lakini pia serikali iweze kulirekebisha benki kama ile Benki ya Taifa, kwamba iweze kuwa benki bora zaidi, ifanye kazi kibiashara, iwe na bodi ambazo ziko huru, sio bodi za kisiasa. Tatizo letu lingine ni kwamba katika hizi bodi za mashirika ya umma, bodi nyingi zimekuwa zinafanya kazi zake kisiasa, zinakuwa na watu ambao hawana uwezo wa kusimamia shirika, lakini wamepewa fursa hizo kwa sababu ya mahusiano ya kisiasa. Kwa hiyo hiyo inafanya mashirika ya umma yasifanye kazi kwa ufanisi. Lakini unahitaji katika nchi kama ya kwetu, lazima benki ya biashara moja kubwa iwe chini ya mikono ya serikali.
Tumerudi, tumetoka kuzama ndani, tumemsikia Professor Lipumba ambaye ni economist huyu. Bonge la economist akitupa.
Lakini umemsikia alivyosema kwamba tumebinafsisha viwanda vingi lakini vimefubaa.
Sawa, hiyo ni mambo ya nyuma na sio viwanda vyote.
Mambo ya nyuma.
Brother kwenye kona, wewe unaonaje? Unaweza kuamini kampuni ambayo ilikuwa inamilikiwa na umma na serikali yako kuanza kumilikiwa na mtu binafsi, na je, unadhani itasaidia?
Binafsisha.
Inasaidia.
Ni kwamba zinavyotokea, I mean, wanavyofanya ubinafsishaji, wale watakaokubali na kunufaika tuseme ni wale labda watakaopata chance ya kupata labda employment.
Ubinafsishaji. Yeah.
Lakini je, tuangalie kwa waliobaki, eh? Wana be affected kiasi gani, eh?
Kama sisi kutoka wapi?
Wanapata huduma.
Lakini je, hiyo huduma unaweza kuona kwamba yani huduma wanaipata, lakini kunakuwa kama na humiliation fulani, eh? Sio katika kiwango, yani sio kwa kiasi kwamba mtu akalizika.
Serikali, watu tunapokuwa tunalalamika sana, serikali inaweza ikatusikiliza kulikoni watu ikae kwa mtu mmoja.
Mabenki kibao wanayo.
Hata tukianza kulalamika ile inakuwa ni ya kwake, kwa hiyo tutashindwa kupata huduma kwa sababu sisi tunalalamika kwa mtu ambaye ni ya kwake, anaweza atupe au asitupe.
Lakini vile vile lazima Watanzania afike mara tukubali kwamba kuna vitu vingine inabidi tujiulize. Okay, watu wengi wasafiri kwa ndege, lakini bila kuwa na ndege binafsi hivi tungekuwa usafiri wa ndege nafikiri Tanzania ungesahaulika.
Sasa hiyo ya serikali iko wapi?
Bila simu za private company sasa hivi tunaongelea simu nyingi tu, tungeliacha tukabaki na shirika letu, sijui tungekuwa wapi.
Mtandao kibao.
Ubinafsishaji sio mzuri. Ni mzuri, kuna upande ni mzuri, lakini kuna upande pia unabana.
Kwa hiyo suluhisho lako ni nini? Tunaambiwa ukae upande mmoja.
Pale tunapo kwa upande mimi naokaa, tujitahidi sisi wenyewe.